Asalamu alaikum mtazamaji wa Al Fatah TV, karibu leo katika kongamano la asasi za kiraia hapa visiwani Zanzibar. Na asasi za kiraia kwa pamoja wameungana kwa ajili ya kuweza kufanya kongamano la kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya miaka miwili ya uongozi wake. Na mgeni rasmi katika kongamano hili ni mkewe Mama Mariam Mwinyi ambaye pia ni mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation. Na kongamano hili limefanyika hapa katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil. Karibu mtazamaji kujua ni kipi ambacho kinaendelea.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama siku ya leo, siku ambayo asasi za kiraia zinafungua historia mpya ya kuwa na jukwaa la kumpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kutimiza miaka miwili ya uongozi wake. Mheshimiwa, niseme kwamba wazo hili halikuja hivi hivi tu. Wazo hili limekuja na kuhamasika kwa asasi zenyewe za kiraia baada ya kuona kasi ya maendeleo inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na naomba kwa pamoja tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kumpigia makofi. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi hizi za kiraia lengo kubwa wao ni kuisaidia serikali, kusaidia wananchi wetu kuondokana na shida mbalimbali, na kwa kufanya hivyo manake ni kuongeza kasi ya kuwaletea maendeleo wananchi wenyewe. Sasa tukipata kiongozi mahiri, kiongozi ambaye muono wake mkubwa kabisa ni kuiendeleza Zanzibar kufika katika hatua kubwa ya maendeleo, kiongozi ambaye ni mpenda watu, ni mpenda mashirikiano na watu wote. Kwa kweli Mheshimiwa, asasi hizi zimefarijika kwa hilo na limeona kwamba iko haja ya kumpongeza kiongozi wetu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kazi hii nzuri Mheshimiwa inayofanywa na serikali ya awamu ya 8 ya Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi ndiyo inayofanya asasi na wao wazidi ari kubwa ya kuleta maendeleo.
Kwa upande wake mgeni rasmi Mama Mariam Mwinyi ambaye ni mke wa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi na pia ni mwenyekiti wa Zanzibar Maisha Bora Foundation amezipongeza asasi hizo za kiraia kwa kuunga mkono serikali kwa kuendelea kutoa huduma mbalimbali katika jamii.
Awali ya yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa leo hii sisi wanaasasi za kiraia Zanzibar kwa lengo la kufanya kongamano la kumpongeza Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye ametimiza miaka miwili tokea wananchi wa Zanzibar walipomkabidhi kwa mapenzi makubwa dhamana ya kuiongoza Zanzibar. Niseme tujipongeze, tusisubiri kupongezwa. Kwa kweli tumekuwa ni chachu au catalyst. Tunaongeza spidi ya maendeleo ambayo serikali yetu inayafanya. Tumekuwa tunafika kusikofikika na tunawagusa wale ambao serikali imechelea kuwagusa. Na vile vile mimi huwa nasema tumekuwa ni kama viraka. Sehemu nyingi serikali inapita juu ikifanya juhudi zake za kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, lakini kuna sehemu zinabaki mashimo, na ni kazi yetu sisi asasi za kiraia kuyaziba yale mashimo ili tupate smooth ride.
Pia aliongeza kwa kusema kuwa dhamira ya dhati ya Rais Mwinyi imepelekea asasi hizo kufanya kazi zake kwa umakini katika kutoa huduma katika jamii, hivyo rais na serikali anayoiongoza wataendelea kuwaunga mkono.
Naomba kuchukua fursa hii kutoa salamu za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambazo amenituma niwaambie kwamba yeye na serikali yake anayoiongoza yuko pamoja na sisi kwa hali na mali. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana na kukuza uwajibikaji katika shughuli zinazofanywa na asasi zetu kwa lengo la kuleta mafanikio zaidi na kuijenga nchi yetu.
Nao baadhi ya wadau walioshiriki katika kongamano hilo walitoa maoni yao.
Hakuna rais ambaye tumekuwa naye karibu zaidi kuliko Dr. Hussein Ali Mwinyi. Ni kwamba katika miezi 6 amekuja takriban mara 3 kuonana na sisi. Kwa hivyo ni jambo ambalo kufurahisha, jambo ambalo kuonyesha kwamba rais yuko karibu na taasisi, yuko karibu na raia, kiasi kwamba tunafurahika, kiasi kwamba leo ikabidi tumevutika na sisi kuja kushirikiana naye pamoja kumpongeza kwa uongozi wake uliotukuka.
Huu mkutano ni wa kipekee sana, ambapo tumetambua na kuona umuhimu wa kupongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa miaka hii miwili. Kuna mambo mengi ambayo tumeona akiyafanya ambayo ni positive, ni chanya kwetu. Kwanza, nchi imetulia, nchi iko imara, hali ya kisiasa ambayo kwa kweli tukiwa na hii amani na utulivu wa kisiasa tunavutia wawekezaji wengi. Watu wengi wanavutiwa kuja kukaa mahali palipotulia penye amani.
Mimi ninachoshauri wamuunge mkono Mheshimiwa Rais. Tumeona jitihada kubwa anazifanya, mashule yametengeneza, upande wa afya, mahospitali, na amekuwa akisaidia katika yale matabaka ya watu ambao wana mahitaji maalum kama sisi. Kwa hivyo tujitahidi sana kudumisha hilo na tumuombee Mwenyezi Mungu.
Asasi za kiraia ni sekta muhimu sana nchini kwetu na zinasaidia kwa kiasi kikubwa katika jamii kuleta maendeleo, lakini pia kuweza kuwasaidia wale wote ambao wamekuwa wakiwa na uhitaji kwa namna moja ama nyingine. Niseme tu kwa pamoja tuungane pamoja na asasi za kiraia katika kuleta maendeleo katika jamii yetu, lakini pia katika kuwapa ushirikiano kwa namna yoyote ile. Naitwa Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.